Now, the death of former Prime Minister Raila Odinga has stirred memories of his childhood years in Jerusalem Estate, a modest neighborhood in Nairobi's Eastlands, where his father, Jaramogi Oginga Odinga, lived before independence. Residents fondly recall the young Raila growing up in the area popularly known as kwa Odinga, a vibrant community that shared in the Odinga family's early years. Jaramogi, who would later become Kenya's first vice president, eventually moved his family to the more affluent Lavington estate in the 1960s as his political star rose. Citizen TV's Ben Kirui visited the estate and interacted with the residents.
At this playground in Jerusalem estate, fondly referred to by residents as kwa Odinga, an ordinary community space has over the past 4 days transformed into a solemn ground of tribute to the late Raila Amolo Odinga. This is where Raila spent his boyhood in the 1950s, playing alongside childhood friends. Today, those memories are relived by elderly residents who grew up with him. 85-year-old Mama Lucia Weke, who was Raila's age mate, vividly recalls the days with warmth and nostalgia.
Raila alikuwa napenda sisi sana. Wacha nianze na baba yake. Baba yake bwana yangu Okota Ura, Odongo Tweyo na kadhalika kadhi nyime. Hawa walikuwa wafuasi ya huyu mzee. Mzee alikuwa anakaaga hapo. Ikafika watoto wetu walikuwa wanachezanga hapa paka wanaoana.
Raila nimemjua akigrow hapa, anakaa nyumbani, anakuja kwa na baba yake, hata Oburu akataka kuoa huku kwetu, namjua alikuja. Kwa hivyo the family mimi najua vizuri sana. Raila amesaidia watu.
Raila yeye hakuzaliwa hapa, lakini amelelewa hapa, tukamuona, tukamjua na ametuletea maendeleo mingi. Sisi hatukuwa tunaguzwa hata na watu wengine kama Wakanjo manini, hatukuwa tunaguzwa.
Jerusalem Estate or kwa Odinga holds a deep historical significance. It was here that Kenya's first Vice President Jaramogi Oginga Odinga lived before independence. Known for his generosity, Jaramogi left a lasting mark on the neighborhood, and his son Raila inherited much of that approachable and people-centered nature.
Nikimjua mimi nilikuwa mtoto mdogo, nakumbuka alikuwa anakaa hapa akituchezesha sisi kama watoto, na alikuwa na roho safi pia kama mtoto wake baba. Hiyo roho ya Jaramogi ndio baba alifuata.
Alikuwa anapenda watu, alikuwa anawacha mlango wazi, ukitaka kuona yeye unaona tu. Unajua wengine wabaya, kama yeye ni mkubwa hataki kufungua mlango, anafunga gate. Lakini Odinga hakufunga gate.
The Odinga family later moved to the more affluent Lavington estate in the post-independence years, as Jaramogi's political star rose and he assumed the vice presidency. But Raila never lost touch with the people he grew up with, a bond that has endured through the decades.
Raila alikuwa mtu, na hapa hata alikuwa anasaidia sisi, asafanya makubwa mpaka anakuwa anakuja Jerusalem, alikuwa hapana jali kama ye ni nani.
Hii area tunajua tuko protected na huyu mzee. Now that anaenda, sisi ni casualties.
As the country and the continent mourns Raila Amolo Odinga, the pain is deeply felt not only in his rural home of Bondo, but also here in Jerusalem, the small community that shaped the early years of a man who will go on to define Kenya's political landscape. Ben Kirui, Citizen TV, Nairobi.